Huo upepo wa maneno unatokea wapi Bi Kachala?
Kwani we mdomo wangu huuoni?
Mbona nasikia harufu ya kipolo cha njegere? Unaongelea kwenye kishundu Bi Kachala, eh?
Usintusi! Nyanyuka hapo pila wewe.
We niache, huwezi kunivuta kwa namna hiyo Bi Kachala.
Manyuzi, chezea hangine hangu hagumu. Sasa hiki kiti ni cha kwangu Bi Kachala. Umerudi tena?
Kwa nguvu gani demu? Kwa nguvu gani demu unitoe mimi kwenye kiti? Huwezi, we mchumba tu. Sasa nikwambie Bi Kachala, unanichokoza. Hiyo michokonolo unayoileta kwangu itakutokea puani. Hebu ondoka hapa.
Wacha kujihabwanga namna hiyo Bungubungu. Wewe ni mtoto mdogo tu. Nina uwezo mkubwa wa kichawi. Wachawi weusi wameunganisha nguvu zao na kunipatia mimi. Ninaweza kukufanya kitu kibaya na kuonea huruma tu kwa vile wewe ni ex wangu. Ulishawahi kuitonyonya. Halafu bado nakutaka. Kwa hiyo nakuomba uondoke hapa kwa amani.
Oh. Jidanganye. Kumbe ndo mlivyojidanganya hivyo. Eti kwamba mkiunganisha nguvu mna uwezo wa kunidhibiti mimi. Kunidhibiti mimi kuweza. Mimi ni chuma cha mugosi, ngangali, bungu la mabungu kicheko. Bi Kachala, wewe ni mchumba tu kwangu, nishakueleza. Hebu ondoka hapa kabla sijakufanya kitu kibaya.
Unatumia mabavu Bungubungu, demokrasia imekushinda. Na wakati tulishakubaliana Kilingeni kwamba zinapigwa kura, atakayepita ndiye atakayekuwa chifu katika kasri ya Hamdala Kiuno. Imekuwaje sasa? Kwa nini unatumia mabavu?
Natumia mabavu kwa sababu nyie hapo ni mbunyeto. Mbunye, mbunye, ushawahi kuona wapi mbunyeto inakuwa chifu kwenye kasri kubwa kama hii? Hayo ni maajabu. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Bi Kachala. Ndio hivyo tena, mimi siwezi kuachia kiti kivyovyote vile.
Siwezi kuviogopa vitisho vyako Bungubungu. Hicho kiti bado ni halali yangu. Naanzisha varangati.
Anzisha, anzisha varangati kama huijui midofinga.
Midofinga ndo kitu gani?
Hicho ni Kiingereza. Shule si umekimbia wewe? Midofinga maana yake ni dole la kati. Kama hulijui, anzisha varangati.
Mimi sio dhaifu kiasi hicho. Ngoja nikukazie kibomba. Hii, nyanyuka.
We Bi Kachala, usije ukagalambua shuzi hapo mbwi mbwa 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 mbwi. Sifa hizo, acha sifa. Sifa sifa, kumwiga tembo kupilinchula kinyesi kikubwa, mwisho wa siku utakuja kupasuka kishundwi.
Kwa vile tu mimi ni mbunyeto, umenizidi uwezo, ndio maana umeamua kuchukua hicho kiti kimabavu. Sawa, na kuachia hicho kiti Bungubungu.
My ex girlfriend. Eti girl tena, huna girl wowote wewe. My ex bibi friend. Bi Kachala, unakitaka kiti? Nakuuliza, unakitaka kiti?
Unauliza utumbo wakati hujala. Ningekuwa sikitaki, usingeniona na hangaika kiasi hiki.
Pole Bi Kachala, ndo ukubwa huo. Mimi ningekuachia kiti, lakini mmenikera sana. Haiwezekani, demokrasia inafanyika, lakini inafanyika kifamilia. Mnachaguana nyie tu. Eti mnanitenga mimi kwa sababu nimetoka Sigimbi, nilikuwa nalima mihogo na ufuta. Sasa nakupa mtihani mdogo tu. Mimi nakuachia kiti, lakini hebu toa sauti ya Jaiva. Sema tu awe.
Una uhakika Bungubungu nikitoa hiyo sauti unaniachia kiti?
Bila shaka, dhihirisha huo malikiduo wako Bi Kachala. Mimi nitakuachia kasri. Toa sauti ya Jaiva.
Ndio umesema nisemeje?
Hebu niulize mimi kwanza, nani jina lako ili nikuonyeshe mfano.
Nani jina lako?
Ni kama la miguu Jaiva, ni kama la miguu striker, ni kama la miguu kochi. Ukitoa sauti kama hiyo Bi Kachala, haki walahi, na kuachia kiti. Na kuuliza nani jina lako, twende kazi.
Ni kama la miguu Jaiva. Ni kama la miguu.
Gani huna malinda? Sasa wewe ndio unataka kuwa chifu kwenye kasri hii ya Hamdala Kiuno? Haiwezekani, never ever. Nenda kaendeshe kilinge cha wachawi.
Hii kasri haikuhusu.
Basi turudiane Bungubungu.
We niache cheupe mangala hicho, umeona chuma hicho hapo.
Kwanza huyu binti ni nani hapa? Eti we dogo, we ni nani? Mbona hakinijibu?
Ulikuwa unatamani sana kuongea naye, lakini nishaminya kidali. Hawezi kuzungumza na mtu mwingine yoyote zaidi ya mimi. Ondoka Bikachala.
Mimi ni askari kutoka kwenye kasri ya Mohamed Kibwagale. Ndiye niliambiwa nimchukulie uangalifu huyu malkia. Naomba niingie ndani. Hapana, siwezi kukuruhusu uingie humu ndani. Kwanza umeyasikia mazungumzo ya chifu na yule binti. Malkia sasa hivi ni mali ya chifu Bungubungu. Kwa hiyo nakuomba tu uondoke kwa usalama wako. Kama bado unaupenda ugali na mlenda, fyatuka hapa, ondoka. Usinitolee macho, chekenua kishundu uondoke mjomba.
Yaani bibi, ilibaki kidogo tu niliwe kiboga. Pole sana mjukuu wangu, najua umepitia changamoto kubwa sana na umeponea chupuchupu. Mimi nilikuja kwa lengo la kukusaidia, lakini nilishindwa. Yule Bungubungu anaonekana ni nyang'au kupitiliza. Kwani bibi, Bungubungu ana uwezo mkubwa kumzidi baba? Mimi nadhani baba angeenda tu kumdhibiti. Si rahisi kama unavyofikiria mjukuu wangu. Bungubungu ni bwambwalu la enzi na enzi, gegedu toka kitambo sana, sio jitu la kawaida. Ndio maana baba yako hawezi kwenda kichwa kichwa, lazima ajipange. Akienda bila gadi atagaiwa wastani kwa idadi. Na wako wapi wale vijana wa kazi ya Athumani Kwicho? Mbona wanakawia kurudi? Wale si watu wa kutegemea Bitunu. Pale twatia hasara mtupu, vichwa gegedu, wasioelewa wale vijana. Sidhani kama watarudi huku msituni, sidhani.
Asa kule si watarambishwa dole jamani wale.
Si wamelitaka, wacha walilambe.
Bakari, usiniletee taarifa za kiudwanzi hapa. Nimekwambia umfuatilie mke wangu popote aendapo na umrejeshe hapa nyumbani. Kwa nini unaleta vinyanyamshenzi peke yake?
Chifu, mimi nimeishia langoni. Nilikatazwa kabisa kuingia ndani. Wamenambia kwamba nibaki pale langoni. Baada ya muda kidogo wakanifukuza kabisa. Sitakiwi kuonekana pale.
Ni upi ufanisi wako kama askari ninayekutegemea kwenye kasri hii? Bakari, kweli unamwacha mke wangu unarudisha vitunza mbegu pekee?
Samahani chifu kwa udhaifu huo niliyouonyesha. Nilifanikiwa tu kuyasikia mazungumzo kati ya Malikia na chifu mpya katika kasri ya Hamdala Kiuno. Mwamba alikuwa anasema kwamba yule Malikia sasa hivi ambaye ni mke wako hawezi kurudi tena huku, ni mali yake.
Ui!
We vipi tena? Unakuja tu kurupwa kurupwa bila breki. Kuna shida gani huko?
Chifu, kuna tatizo limetokea na ni tatizo la kimizungu kidogo, mi mwenyewe sikuelewa. Yule binti ambaye ulipanga kumla kiboga kule selo hayupo. Cha kushangaza yuko mwamba mwingine. Kwa hiyo wameongezeka, wamekuwa wawili, ni miamba wawili na wanatia fujo kweli kweli, wanaimba wimbo wa kukuzalilisha chifu.
Wanantaka hao. Ngoja nikawafilimbe ulembe.
Asa Bungubungu, we Bungubungu, wanangu Bungubungu, Bungubungu.
Ashura tu. Ashura. Ashura tu.
Madogo,
Ashura.
Oi,
nyie ni akina nani mnajiamini kwenye kasiri yangu?
sisi ni kizazi cha Hamdala Kiuno,
Sisi ni kizazi cha Mdala Kiuno.
Nyie ni akina nani?
Kizazi cha Mdala Kiuno.
kizazi cha Hamdala Kiuno.